Sheikh Abdul Wahhab Al-Afifi, mmoja katika ulamai wakubwa wa tasawuf, asema ukitaka kufika kwa Mwenyezi Mungu kwa haraka, almahabbatu wal adab sayrun ila Allahi min ghairi taab. Almahabbatu wal adab sayrun ila Allahi min ghairi taab, kupenda na kuwa ni na adabu ni njia ya kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu bila ya usumbufu. Ukiwa hutaki usumbufu wa kufika kwa Mwenyezi Mungu, kuwa na vitu viwili, kuwa na mahaba na kuwa na adab. Na hivi vitu ndivyo vimekosekana, hasa kitu cha adab. Adabu tumeikosa sisi kabisa, hatuna adab na yoyote, hatuna adab na chochote. Kila mmoja ajiona yeye ndio alokamilika, wengine hawana maana. Hatuna adabu na Mwenyezi Mungu. Ukija wewe, sisi na Mwenyezi Mungu hatuna adabu na yeye. Wangapi twaingia kwenye sala, twaingia katika misikiti, utaona lakini fikra zao na mawazo yao yako pengine. Kwa sababu gani? Hatuna adabu na Mwenyezi Mungu. Na si msikitini tu, kila pahali wataka uwe na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Al-Faqih Umar bin Abdullah Ba Makhrama katika kasida yake au katika mashairi yake akwambia, a'til ma'iyata haqqaha walzam laha husna al-adab wa'lam bi annaka abduhu fi kulli halin wa huwa rabb. Wewe ukimjua kuwa Mwenyezi Mungu yuko na wewe, lazima utakuwa na adabu. Wakati ukiwa nyumbani kwako ujue Mwenyezi Mungu uko na wewe. Wakati ukiwa barabarani ujue Mwenyezi Mungu uko na wewe. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ukiwa na mawazo hayo, basi wewe utakuwa na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.